Okay, sasa mtazamaji wa Mapi African Channel, kwa wale ambao wanataka kuwekeza kwenye misitu kwa mikoa hii ya nyanda za juu kusini huku, moja ya changamoto ambazo unaweza ukaanza kuziexpect, sio lazima itokee, lakini mara nyingi au mara kadhaa huwa kunakuwa na changamoto ya misitu hii kuungua moto. Sasa hapa katikati ya video hii ukiangalia, ngoja ni zoom kidogo, utaona kuna moto unawaka mkubwa kweli kule, moto mkubwa kweli kweli. Ehe. Yes, hii ni Iringa, ni moja ya sehemu ambazo ziko katika mkoa huu wa Iringa. Kwa hiyo kuna msitu pale unateketea. Sasa ni mbali kidogo na hapa nilipo. Nitaka tu niwasanue wale ambao wako mbali labda, alafu wanatamani sana wakipata hela, unaambiwa weka kwenye miti ile unaotesha tu, alafu unakaa miaka kadhaa unaanza kuvuna. Inawezekana ni yale mahesabu ya kwenye PDF. Haya mambo hayako straight namna hiyo. Kwa hiyo kuna risk kadhaa, mojawapo ni kama hii unaiona hapa, ambayo ni msitu ule unaungua, na kama ni miti ya mipaini ikishaungua ndo basi tena. Ikiwa angalau hii milingoti, mi eucalyptus inaweza ikaungua, alafu kama haijaungua pakubwa sana inaendelea tu na iliyoko chini itaendelea kuota. Lakini kama ni pine, na ninavyoona ule moto ule utakuwa wa pine ule. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana. Nacheka hapa lakini actually watu huwa wanachanganyikiwa. Imagine una eka zako kama 5 hivi, alafu all of a sudden miti labda ina miaka 6 hata 7 huko ulikuwa unategemea kuvuna siku sio nyingi, alafu ghafla unapigiwa simu, bwana, miti yako ndo vile. Unaweza ukatoka huko uliko ukasafiri kwa spidi sana, ukafika pale ukaishiwa pozi. Kwa hiyo ni moja ya risk ambazo zipo katika uwekezaji. Simaanishi kwamba watu waogope kuwekeza, hapana. Watu wawekeze, waje Iringa, waje Njombe, waje wapi huku mpaka Ruvuma, kwa ajili ya kuwekeza kwenye ardhi hii ambayo tumejaliwa Tanzania, ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya kilimo cha vitu vingi sana. Na kwa habari ya miti huku ndo mahali pake. Kwa hiyo tuwekeze kwa wale wenye uwezo wa kufanya hivyo, lakini ni vizuri kuwa mwangalifu, kuchukua tahadhari. Kwa mfano, ili kuzuia moto kama huu, kutengeneza zile njia pembeni ya shamba, unakuwa unalima hivi ili kuzuia moto usivuke kutoka shamba moja kwenda shamba lingine. Au inawezekana ni mwananchi tu alikuwa labda anateketeza mabua ya mahindi, alafu upepo ukaja, moto ule unaruka unaenda kwenye shamba lako. Lakini kwa makampuni makubwa pia yaliyoko huku huwa wanaweka kabisa wako watu wa kusimamia. Kwa hiyo hata moto ukianza kidogo, wapo watu wanaweza wakawahi wakauzima mapema kabla haujakolea sana. Kwa hiyo ni vizuri kuinvest, lakini kuchukua necessary precautions, kuchukua tahadhari pia endapo kitatokea chochote, na to expect vitu kama hivi. Okay, ni Mapi African Channel. Hakikisha tu umesubscribe, umelike na umecomment. Tuambie uzoefu wako kwenye uwekezaji huu, kwenye mambo haya ya miti. Ushawahi kukutwa na janga gani? Ushawahi kukuta janga gani ambalo hutakaa usahau, au ushawahi kupata faida gani kutokana na uwekezaji huu wa kwenye miti? Miti ile pale inaungua, da, sio mchezo. Unaweza kuona ni kidogo, lakini kwa sababu ni mbali sana, ni eneo kubwa sana linaungua pale, na hiyo ngoma inaweza kaenda mpaka asubuhi, maanake heka za kutosha sana zitaungua pale. Yes, ni Mapi African Channel. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment. Bye bye kwa sasa.